Naam, hichi ndo kituo taarifa za ithibati thabiti. Bwana, komeni wale wanaozusha maneno kwamba huyu eti kaishiwa, yani na zile lugha zao walisema vitongojini, kumbe kasota bwana, yani hana kitu. Na Rotuno amethibitisha kwamba ni mtu na biashara zake, amewekeza katika biashara ile ya bodaboda huku akisubiri ligi irejee, kwani kwa sasa anacheza City Stars. Mbali na huyo, je, ni kweli anashikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita kilomita 12 Morris Munene naye ana matatizo, na tunapata taarifa hii kutoka kule Embu kwamba jamaa huyu inasemekana kwa sasa ameingililia kilimo. Je, kunani kutoka huko? Anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za kilomita 12 Morris Munene Gashaga kutoka Embu ni miongoni mwa wanaspoti waliosalia weupe bila hata peni kutokana na msukosuko wa janga la korona.
Kuwa natayarisha tena kurudi London Kibera Marathon hii kufanyika, na sasa tumekaa hapa, corona ndio hiyo imetupata, so tuko hapa tumetumia pesa yote.
Mwanariadha huyu alitumia fedha zake zote alizokusanya katika michuano mitatu mtawalia ya kilomita 12 kuwasaidia wanariadha wenzake waliotaabika kwa chakula na mahitaji ya msingi.
Niko na wakimbiaji wengi nasaidia, hata nawasaidia na nguo, nawasaidia na chochote hata ya ukula, na hatujatumiwa nguo, sijatumiwa, na nikitumiwa na kuanga na wagawia. So mashinda hapa ni mingi.
Mwenye alikuwa anatusupport ni Morris Munene Gachaga, ndiye saa hii anatushikilia, na kama saa hii pia yeye ameenda chini sana.
Huku Morris akisubiri korona iishe ili arejee kwenye riadha, kwa sasa yeye na wenzake wanafanya kilimo cha mboga ili kutafuta riziki angalau wasilale njaa.
Pesa zenye tulikuwa nazo tulichanga pamoja, tukaingia mashambani, tukakondi mashamba, tukalima carrots, mboga.
Ingawaje kibarua chao cha kilimo pia nacho kimevamiwa na majanga.
Tulirudi hapa tukalima mboga, mvua ikakunja hapa ikafurandi ikaenda na kila kitu. Sasa tuko nowhere, kuna mtu wa serikali tumeona hapa haikuja kutuuliza tuko namna gani.
Mvua wakati ilinyesha tulipatwa na maji kwenye tunalima, kulipatwa na maji, sasa hatuwezi tukapata kitu chakula.
Licha ya ugumu wa maisha unaomkabili Morris kwa sasa, itakapoisha korona, bingwa huyu anapania kushiriki mbio za dunia za marathon akisaka kumenyana na wanariadha vigogo kama vile Kenenisa Bekele wa Ethiopia na Eliud Kipchoge.
Tula Morris, vile Morris amefanya mazoezi na alipoanzia mazoezi, tumaini letu lilikuwa aingie katika timu yetu ya marathon ya Kenya ya Olympics, na mimi najua ukweli ataweza kwa sababu alikuwa kimbia na Kipchoge huko April.
Akiwa mwanariadha anayepaa kwa kasi kwenye mbio za masafa marefu, kwake Morris anaamini kuwa matatizo na mafanikio ni mambo ya msimu, huja kwa awamu na yakapita. Ahmed Bahajj, KTN Michezo. Naam, Mkangai, tunaona taarifa ambazo zimekuwa katika kipindi cha wiki mbili hivi, wengine wamegeukia biashara za matunda kina Okwach. Ombachi yule wa raga, yeye naye ni mpishi siku hizi.
Mpishi sasa, wajua
Haya, huku nako bodaboda na huyu bwana mkulima.
ukiangalia aliyekuwa goalkeeper timu ya taifa Kenya Harambee Stars wakati wa kina Ghost Mulee, kina mwisho mwisho wakati wa Fabisha nani Noah yuko anaosha vyombo kwenye angalau hoteli ndogo, angalau atafute kitu. Lakini ukiangalia maisha tumeangalia, huwezi linganisha wachezaji wa kitambo. Kwa mfano angalia mtu kama Thierry Henry ni coach kule kwingine, uangalia Paul Scholes, angalia na timu anaweza kuiongoza. Hapa Kenya mambo ni tofauti, ingawa nasema kwamba hatua ya Onguso na huyu mwanariadha ni nzuri sana angalau inatia moyo kwa sababu tumeona wachezaji kwa mfano akina Jojo Weru mashawa ni si mazuri. Kuna huyu jamaa ambaye sasa anaokota chupa plastiki pale Owilo, angalau atafute kitu aweke mdomoni. Kwa hivyo mimi nafikiria kama bodaboda inaweza kukupa kitu pia, maajiri vijana ni mahali pazuri. Kama mama kama ni kilimo na angalau unapata kitu, mimi nafikiria kwamba ni hatua nzuri kuliko kuonekana kwamba labda mfungiwa nyumba.
Kauleni, unaonaje maoni yako kuhusiana na sasa baadhi ya wanaspoti kutafuta vibarua kando kando huko?
Ni hisia mseto. Sitataka kugusia sana, labda kama ile orodha aliyotaja Steve ya kina Noah wakati wao hayuko, kina Francis Oduor na wachezaji kama wakati wao, unakumbuka Henry Motego kadhia aliyopitia.
Hiyo ni tofauti sana na jinsi hali ilivyo. Tunazungumzia COVID sasa hivi, wachezaji wengi umeona kwenye gazeti, nafikiri Nairobi ni wiki jana, asilimia 36 wachezaji KPL wameshindwa kulipa kodi ya nyumba. Hata walishukuru sana wakati wa wizara ilitoa angalau ile 10,000 kwa kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Nazungumzia hali ambayo kwamba si wachezaji tu, wakufunzi ulizia hali zao, mameneja ulizia hali zao. Kwa hiyo nafikiri ni janga ambalo kwamba limezingira tasnia nzima ya michezo, na kama alivyosema nafikiri Steve kwamba ukilinganisha na wale wazungu huko kwao, ukistaafu kama ulikuwa pale Man United ama Arsenal, usipokuwa balozi kuna vibarua utatafutiwa, lakini hapa kwetu ukiamua kwamba wale wachezaji wote waliostaafu utafutiwe, utatafutia kikosi kizima.
Na huku hayo yakijiri kwetu na watu kung'ang'ania vibarua, Cristiano Ronaldo juzi wa bilionia kwanza mchezaji soka, mabiashara kibao.
Na michuzi mingi inatokana na nini? Haswa mitandao, endorsements, bidhaa mbalimbali, si mpirani tu.
Hilo itabidi tumeliangazia hilo katika mada yake kamili kabisa.
Ya Ronaldo labda kwa sekunde za kuhesabu, ingawa si dozi dozi, inasemekana kuna kanda aliona video kuonyesha kwamba anataka kuprove kwamba kuna six pack anaweza kuwa bilionea.
Safi sana shabiki wangu, na ni wakati wa kukufurahisha kidogo, tunarejea kwa vishindo kweli.